Na kuna mtu alisema eti King Roso anapeanaga lion na King Roso ni Illuminati. Wewe King Roso Illuminati, nitumie hiyo 50,000 ya lion. Si wamesema wewe ni Illuminati nitakufa, nitumie lion nne ndio nikufe haraka. Walisema namna hii kwamba King Roso akikutumia lion unakufa. Mi naomba tu King Roso nitumie lion tano na uongeze zingine tano. Nikitaka kukufa, let me die, wacha nikufe. I don't owe anybody. Tafadhali King Roso, kama unanisikia, walisema kuna pastor nisikia akisema ati King Roso ni Illuminati. Mapasta wengine hata ni wajinga sana.
Guys, wa mambo ni mengi wakati ni mchache. Hey, jamani. Hey. Acheni nicheke. Kutoka hii mazishi ya Chira iishe jamani. Nakwambia yani watu wamejaa TikTok. I think ni venye hiyo, unajua hiyo mazishi ilikuwa yani ilitrend sana. So alafu pia mambo ya pesa ilitrend venye TikTokers wame contribute pesa about gift, about lions, about King Roso, hiyo mambo yote ilitrend. Sasa Pastor Kanyari amekuja na uhondo. Jamani, sijui kama wewe umeingia TikTok ama ndio saizi unajua mambo ya TikTok. So kuna this gifter, I think he's the biggest gifter mwenye awai giftiana pesa mingi na anaitwa King Roso. Na King Roso, acheni nikwambie, na hiyo mazishi ya Chira. Hey guys, watu wenye mnasema ati nasema Chira Chira, as long as you understand, I don't care. So nani Pastor Kanyari amepata habari kuwa King Roso huwa anapeana lions, yani he's the biggest gifter. And on the other side akasikia kuwa King Roso yani ni wa Illuminati. Hizo ni stori zenye zimekuwa zikitrend kwa mtandao. For wrong, acheni niwaambie King Roso hajaanza kutrade saa hizi. From last year birthday ya Nyako, mnakumbuka Nyako alipewa 200 lions na King Roso in 2 days. Na hizo pesa ukimultiply 35,000 times 200 utaona ni pesa ngapi in Kenyans money. Hiyo ni pesa mingi with 2 days. Na watu wakasema, hey, hizi pesa kwani zinatoka wapi? Nani huyu gifter? Wengine wakasema huyu lazima akuwe ni Joho. But let me tell you guys, yani tulikuja kujua sio Joho, but this guy huwa anaishi Dubai, venye duru huwa zinasema, na inasemekananga ni watu wawili tu wanamjua na wanajua sura yake. Okay. So for me sijui ama ni Illuminati ama ni mtu mzuri ama ni nini guys, but pia mnajua this guy ndio alicontribute 850 Kenyans shillings. Hizo ni in thousand. Alicontribute kwa mazishi ya Chira, akasema hii ni pesa ya mazishi. Yani alisema nipangieni budget, mnipatie, mniambie ni pesa ngapi. Baba Talisha ndio alisema hizo pesa, na hizo pesa King Roso alituma through msichana anaitwa Shiro. Na huyo Shiro pia nasikianga yuko Dubai, nasikianga ye tu na sijui na jamaa mwingine mmoja au wawili tu ndio wanajua who is King Roso. That means hata Nyako hata akipewa hizo pesa zote zenye alipewa na gift zote, na hizo ni gift zenye tu alipewa like that one day. Kuna zingine sana amepewa, nilisikia amesema amepewa universe, sijui 50 universe, na pia they are more expensive more than lion. Yeah, so that is King Roso. He's a gifter.
Amegift watu wengi, not just in Kenya, but nimeona amegift mpaka watu wengine wa like Middle East, different country. Ukienda usearch King Roso utaona yani ni gifter, not just in Kenya, huwa ana gift other countries. So Pastor Kanyari venye amesikia huyu gifter jamani anapeana lion na lion we, yani ni kuwekelea pesa. Yani unasikia anasema mimi nipewe ine nikufe tu haraka haraka. Jamani, lakini acheni niwaambie Pastor Kanyari 310 na kupeana namba ya M-Pesa. Yani guys, I think Pastor Kanyari ndio mtu mwenye alijulikana wa kwanza wa kuambia watu watume pesa kwa M-Pesa, yani that is 310, atume pesa kwa M-Pesa. So guys, ndio nilikuwa nawaambia I'm sorry I was interrupted na hii mshene venye ilikuwa imeshika. Pastor Kanyari anasema sasa, unajua saa hizi watu waligundua wanaimbiwa kwa kanisa. Sasa wakakosa kutoa. Mnajua like Pastor Kanyari hata ametrade for so long 310. Ile kuambia watu watume, watu walifika mahali. Kwanza especially mtu mwenye amesikia mambo ya 310 kwa hiyo kanisa haezi toa tena. Haezi toa kwa anajua huko ni kuibiwa. Sasa watu wenye walimguduka, watu wenye wanatoanga kwa Pastor Kanyari ni watu wenye hawajui habari ya ni wizi uko huko, ni watu wanaibiwa. Toa 310 ndio ubarikiwe, toa 310 ndio nyota yako ishine on. Hey guys, saizi sasa amesikia yani TikTok inalipa. Yani watu wanaenda TikTok, mtu akiingia tu pale anasema tap tap the screen, share the live, share gift, tuma hiyo Lion. Anajua sasa huko ni kazi, ni boka. Lakini hii boka yani inahitaji tu ukuwe na ka internet kako, alafu ukuwe na mdomo, ukuwe na mdomo pia, ukuwe mtu mwenye anajua kuengage na watu, alafu pia ukuwe mtu mwenye anajua kuchamba watu, yani mtu mwenye anajua, yani comedian. Ukishaingia pale ukiwa comedian 100%, yani TikTok inakulipa. Cause pale kitu ya kwanza mtu kama Kanyari akifika pale sasa ni kusema akishikana na watu kama Joy Free, akishikana na watu kama Nyako na ile mdomo yake. Unajua mtu kama Pastor Kanyari, yani mtu mwenye anajua, he's a comedian, mtu mwenye anajua kuongea. Hata hiyo kuitisha 310, you know it was a comedy, but watu wakaichukulia serious, wakaanza kumtumia mado. Sasa yuko pale nakwambia anatumiwa magift, anasema tuma hiyo money gun. Watu wanamtumia. Nakwambia anaamuka, analuka kama katoto ka analuka kama mtoto wa 5 years. Analukaluka juu ni kama mtoto ameletewa madazi. Yani guys, Pastor Kanyari. Sasa Pastor Kanyari akoboka TikTok. We kama huja join TikTok sijui unafanya nini. Watu nakwambia watu wanaomoka huko, watu wanapata pesa. Shinda tu hapo ukiuliza. As long as kama uko na mdomo unajua kuongea, we ni mrembo, enda pale TikTok, fanya video post, fikisha wale followers 1000 followers, anza kuingia live, anza kusema tap tap the screen, send gift, send roses, na kuambia utatoka hapo na pesa. TikTok inalipa. Watu wangu, TikTok inalipa. If you are there na huna kazi, tafuta tu ka wifi kako, uko unaingia TikTok, unafanya video zako, kuwa tu creative, au utakuwa unapata. Saizi Kanyari I think anasema hakuna mahali kwingine, anashinda TikTok live. Akiambia watu tap tap the screen, share my life, send those gift. Kuomba, yani amekuwa omba omba, lakini unajua yeye hajaanza kuomba saa hizi, kwa hivyo ako na experience. So hey, kazi ya kuomba nakwambia kwake inaingiana tu vizuri. Lakini acheni tuache Pastor Kanyari afanye kazi, you know, in this life. Hey. Alafu amekuja na courage ingine, yani hata haogopi wale Haogopi huyu King Roso mwenye watu wanaogopa saa hizi. Ati mi asinitumie hiyo Lion, sitaki kukufa. Haogopi. Haogopi ng'o. Ni jamani, lakini we, acheni tumuache. Yeye ndio anajua chenye anatafuta. Kama mahali kwingine hakuonyeshi, lazima watu wajitume mahali kunaonyesha. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, see you in the next video. Nawapenda sana. Share my videos, like and comment. Pia mimi niomoke.